جاء في مجموع فتاوى الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه. Katika majmuu fatawa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi imekuja سماحة الشيخ محمد بن صالح العثيمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقد اطلعنا على فتوى سماحتكم في كتاب فتاوى إسلامية حول رؤية الهلال في بلد لا تلزم جميع البلاد بأحكامه. Watu wauliza swali kwa tumeona fatwa yako kuwasema kuonekana kwa mwezi nchi moja hailazimu watu wote kufunga. فهل ينطبق هذا على رؤية الهلال أو على رؤية هلال عيد الأضحى؟ Je, hili pia manake watu huuliza hili swali, sawa Ramadhani, je Eid al-Adha itakuwaje? Sheikh Ibn Uthaymeen atatueleza hapa. Je, mwezi mwandamo wa Eid al-Adha pia watu wako Arafa, nyinyi hapa tarehe 8 kwa mfano, watu kule wachinja yaumun nahar, nyinyi ndio mafunga Arafa, yawezekana vipi? Hebu tujaribu kama ni akili. Yani saa nyingine masala kama haya mtu akija na kichwa na wewe pia waweza kumpiga kichwa. Akija vizuri kwa ilmu, tazungumza kwa ilmu. Tuseme sisi tumeuona mwezi kabla ya Saudia, Adha itakuwa haji batila. Tuigeuze sasa, na hili lishatokea. Lishatokea kuwa kuna nchi wameuona mwezi kweli na mamlaka mwezi haujaonekana. Tayib, watu wakiwa kule Arafa na hao wameuona na macho mwezi ule pale, itakuwaje? Tasema kwa vile sisi kule ndio watu wako Arafa, ndio hapa watu wakazua mambo ya ajabu ajabu, Arafa makania, Arafa zamania, ufalsafa uwesh. Ya akhi, ingala min hadhi alwasawis, wacha wasiwasi wote, sikiza wanaoviona wasema nini. Mtu auliza na adha je, mtafanya nini? Tayeb, tumsikize Sheikh Ibn Uthaymeen asemaje. Je, kauli hii yaingia pia katika adha? Fakataba rahimahullah, akaandika ifatwa: Alhilal takhtalifu matali'uhu baina ardhin wa ukhra fi Ramadhan wa ghairihi, kuandama kwa mwezi kukhtalifiana kulingana na matali' ya mwezi nchi moja au ardhi moja na nyingine, kuna ikhtilafu katika matali' katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingine. Walhukmu wahidun fil jami', na hukmu ni moja katika yote yale, yote hukmu ni moja. Lakini ara an yattafiqa an-nas ala shay'in wahid, lakini kile mimi ninachokiona ni kwa watu waafikiane kwa kitu kimoja. Wa an yattabi'a ma yaquluhu amiru al-jaliyati al-islamiyya fi bilad ghairi al-muslimin, katika nchi isiyokuwa ya Waislamu lazima utakuwa wana yani kama jalia, ama kama huku kwetu tuna kadhi ambaye ndio Waislamu warejea kwake, yule ndio wamfuate kauli yake. Haya maneno ya nani? Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. لأن الأمر في هذا واسع إن شاء الله. أمر في هذا واسع. Kiwa huku wameona wamefunga, wale wameona baada yao wamefunga, الأمر فيه واسع, si jambo la kutiana dhiki. حيث إن بعض العلماء يقول متى ثبتت رؤية الهلال في بلد الإسلام في أي قطر لزم الحكم جميع المسلمين في جميع الأقطار الإسلامية. Ikiwa watu wameamua kufunga na mwezi wa kokote kule, wako wanaovioni ambao wamekwenda kwa kauli ya kuwa nchi moja ya Kiislamu ikiona mwezi basi wote waweza kufunga. Tuseme kwa mfano kiongozi wetu akasema kuwa sasa mwezi ukionekana kokote mimi natangaza, na sisi pia tutakana tuwe wapi? Tuwe nyuma yake tumfuata. Umetangazwa, ametangaza, alhamdulillah, tutafunga na wao. Ama akisema kuwa sisi tufuata mwezi wa kwetu, na sisi pia tutafuata namna yule kiongozi anavyotuelekeza. Sa masala ya kuwa je, kadhi ni kiongozi au si kiongozi, sasa haya yako mwenyewe. Kuna wengine hutia siasa katika masala haya, yako mwenyewe. Nikiwa mtu yuitakidi kwa yule ni kiongozi wake, ni kiongozi wake, huwezi kumlazimisha kuwa la, Yule ameandikwa kazi, wengine wakatoa fatwa za ajabu, ameandikwa kazi na serikali na mshahara wake pia haramu, basi msichukue tenda nyinyi za serikali zote tena haramu. Haramu vipi? Sema kwa sababu wale wachukua yani tax, wachukua ushuru kutoka kwa watu wa kuuza pombe, watu wa kuuza kadha, watu wa insurance, watu wa kadha. Kwa hiyo pesa zao za haramu. Hivi Mtume wa sallama hakufanya biashara na Mayahudi mpaka kufa kwa Mtume wa sallama, dir'i yake ameweka rehani kwa Myahudi, sio? Taib, hawa Mayahudi nani? Allah asema wa akhdhihim riba wa aklihim amwala an-nas bil batil. Yote hawa nao Mayahudi. Sasa wewe kuhusu nini biashara yake wakati wewe umefanya kazi ya halali? Mtu anayechukua tenda ya kujenga barabara ya serikali, yeye alipwa kulingana na kazi yake aliyoifanya halali. Sasa kule watakakotoa pesa wao, wewe haikuhusu. Sio, manifahamu? Utapata tabu, itabidi dukani kwako ukiketi umtizame yule mtu. Wewe wafanya kazi wapi? Mimi nafanya kazi KRA. Basi wewe sikuuziwe, pesa zako haramu. Sio? Na itakuwa hivyo. Na wewe wafanya kazi wapi? Ya jamaa, min ain jibtum hadha alkalam? Haya mambo ya ajabu sana. Taib, tutakwenda wapi na hadithi ya Barira alipopewa sadaqa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akala katika kile alichopewa Barira, akaambiwa hii ni sadaqa, akasema hiya laha sadaqa walana hadiya. Yeye alipewa sadaqa, lakini ikifika kwetu ikawa nini? Ni zawadi antupa sisi. Na sote tunajua kuwa sadaqa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Ni haram. Hachukui sadaqa, na kwa Ahlul Bait ni haram. Sasa vipi hapa amekula? Na istihala imebadilika sasa kutoka kwa mkono mmoja kwenda kwa mwingine. Haya pia ya ajabu, mimi nilishangazwa kuona mpaka watu wanaonasibishwa na ilmu wasema kuwa mshahara wa kadhi ni haramu. La ilaha illa Allah. Ish rajaban tara ajaba, ishi wewe utaona mambo ya ajabu sana. Sasa hizi ndio qawaid ilmiya. Tukijengea kuwa mshahara wa kadhi ni haramu kwa kauli hizo, mtaleta tabu kwa wafanyibiashara. Katika haya ndiyo yaeleza, na maelezo haya yako katika kitabu al-Buyu', unaweza kurejelea na mkayaona. Wallahu almusta'an. Kumalizia, وقال رحمه الله شيخ ابن عثيمين akasema الواجب على المسلمين أن يكونوا أمة واحدة, wajibu juu ya Waislamu wawe ni umma mmoja, kitu kimoja. Wa alla yatafarraqu fi dinillah, wasitofautiane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu akazua hili, yule akazua lile, la, watu wote waregee katika kufuata kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama qala Allah tabaraka wa taala, wa'tasimu bihablillahi jami'a. Falwajibu an takuna kalimatahum wahida, wajib ni kuwa neno lao Waislamu liwe ni moja. Wa alla yatafarraqu fi dinillah, wasitofautiane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakuna sawmahum wahidan wa fitrahum wahidan, iwe kufunga kwao ni pamoja na kula kwao ni pamoja. Wa hum yattabi'una almarkaz alladhi indahum, wanaovioni wa mamlaka. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema fuateni huko huko mliko, markaz ambayo iko huko, yani almarkaz ad-dini, markaz ya kidini fuateni. Alladhi yuwajjihu man tahta nadharihi min almuslimin, wale wanaowaongoza walio chini yao, chini ya macho yao katika Waislamu. Wa an la yatafarraqu hatta law ta'akhkhara sawmuhu an sawmi almamlaka, wasitofautiane hata ikiwa saumu yao itachelewa ikikisiwa na saumu ya mamlaka, yani ya Saudia. Na watu huisingizia sana hii nchi mpaka kufikia hawa makhurafi yao kuizungumza vibaya hii nchi. Na wakizungumza hili suala walizungumza kwa tashnia sana, yani waifanye hii ni kauli wanaonasibisha ya mawahabi. Hawa mawahabi, nani anakuambia mawahabi ndio na kauli? Masala fiqhiyya mukhtalafun fi baina ulama, si masala ya kuwa ni wahabi wala kadha wala kadha, lakini ndio wanavyofanya.
Tayib, kuna mwaka nchi ya Yaman waliuona mwezi kabla ya mamlaka, na ukatangazwa kuwa mwezi umeonekana. Kwani baina ya Yaman na Saudia kuna nini? Kuna mpaka pekee yake, si ndio? Sasa wale askari wale walioko kwenye boda wale, si hawa waona wale, sio hawa wako hapa, wale wako pale, hawa wamfunga, hawa wala, na wampishana na mpaka peke yake. Lakini hawa nchi yao wasema wameona mwezi wakala, wakafunga, na hawa wakasema mwezi haukuonekana, wakachukulia kuwa bado haijaingia nini Ramadhani. Na hatukuona mwana wa chuoni hata mmoja akisema kuwa kwa sababu Yaman jirani zetu wameuona mwezi, sasa lazima mfunge nyinyi. Wala hakuna mtu alisema maneno kama hayo, bali walisubiri ru'ya yao. Kwa hivyo msiwasingizie wa Saudi kwa hawajamwambia mtu yoyote funga na sisi ama usifunge na sisi. Ni wewe mwenyewe wataka kujenga kauli yako wajenga, lakini wao hawajasema hivyo. Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa an la yatafarraqu hatta law ta'akhkhara sawmu an sawm al-mamlaka au ay bilad islamiyatin ukhra falyattabi'u ma yaquluhu al-markaz, wafuate kauli ya huyo anayetizama mambo yao huko nchini kwao, wasifuate mamlaka wala nchi yoyote nyingine. Haya maneno ya wanaovioni nayarudisha kwa wanaovioni, na silazimishi mtu yoyote kwa kauli kama hii. Watu wako na uhuru wa kufanya ijtihad katika masala haya, si uhuru wa kufuata hawa. Nasema wa kufanya ijtihad katika masala kwa wenye elimu wayatizame kwa umakini, na kile kitakachowabainikia watakifuata. Na haya nikiyazungumza nabainisha, sikusudi.